An altar is where destinies are caged. Madhabahu maovu, sasa hapo ni evil altars. Evil altars ni mahali hatima za watu huwa zinafungwa. Pande hii ingine madhabahu ya Mungu ni mahali hatima za watu huwa zinafunguliwa. Kule kwao hatima zinafungwa. Huku mtu akiinua madhabahu na afikishe standard ya madhabahu, destiny inafunguliwa.
Amen.
Amen. Kuna kijana alikuwa tunamwombea hapa, alikuwa ni wa shule. Last 2 weeks ama 3 weeks. Kijana alikuwa mtolo hivi, alikuwa ametoka high school. Alikuwa ana magonjwa. Tulimwombea hapa tukamuuliza, alipo after deliverance tukamuuliza ulikuwa unaona nini? Akasema ile imemshangaza kabisa, ameona ametoka kwa nyungu, mbali kwa nyungu, nyumba ilikuwa ya giza na ameona ametoka kwa nyungu. Amen.
Amen.
Inaitangwa madhabahu huwa inafunga destinies. Destiny yake ilikuwa imefungwa pale. Ukifungwa destiny, hata ukiachiliwa uende Amerika, Amerika ikusaidii. Destiny ikifungwa imefungwa. Wanaweza kukuachilia hata upata pesa yoyote unataka. Baadaye utakuja kurealize hata afadhali ungepata ile pesa, hakuna kitu itakusaidia. Destiny ya mtu ikiwa imefungwa, kila kitu imefungwa. Na si lazima ukose kupata pesa, utapata pesa. Lakini at the end of it utakuta hakuna kitu imekusaidia. Nataka utumie hii madhabahu kufungulisha destiny yako.
Amen.
Inua mikono yako, sema destiny yangu iwachiliwe leo.
Destiny yangu iwachiliwe leo.
Nataka kukaa maisha yangu.
Nataka kukaa maisha yangu.
Sitaki kukaa maisha ya mtu mwingine.
Sitaki kukaa maisha ya mtu.
Madhabahu yaliyofunga destiny yangu ipasuke mara saba.
Madhabahu yaliyofunga destiny yangu ipasuke mara saba.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali wachawi huwa wanakutania kwa ajili ya kupanga zile vitu wanapangia watu wa Mungu. Madhabahu ni mahali wanafundishwa, kama vile wewe unakuja hapa unasikia na kufundisha, unasikia mawazo imeanza kufunguka, unaanza kuona vitu ambao huko unaviona umeviona vizuri, umeanza kuelewa huko huko kwao. Madhabahu ndio wanaitananga na wanaita wachawi, wanafundishiangwa pale wachawi. Wanafundishwa, wanaambiwa kwamba kama unataka kupiga huyu sister lazima ufanye hivi na hivi na hivi. Watachunguza wakiwa huko huko, watakutana na nabii wa giza, atawapatia unabii wa kishetani. Na ule unabii haimaanishi kwamba do you know, kwa sababu nabii ni wa shetani, do you know anaweza hata akatoa unabii wa kweli. Even if he's a false prophet, he can still give you a correct prophecy. Are you understand what I'm saying?
Yes.
Yes. Yes. Hiyo ndio huwa inakanganya watu sana. Mtu anaweza enda kwa mganga na aambiwe kitu ya ukweli kabisa. Mimi nilipokuja Nairobi nilikutana na hao watu huwa wanaibia watu hapa town. Wakanisimamisha. Alikuwa amebeba gazeti vizuri tu hapa. Huyo jamaa akaniambia anaitwa so and so. Aliniuliza, aliniongelesha tu kunisalimia kwanza, akasikia mimi ni Mkamba. So CBD huwa unasikia umefika. Amen. Hata unasikia kumuongelesha Kikamba, unasikia muongee hiyo lugha ya kwenu. Nikiwa namuongelesha kidogo tu hivi, mama mwingine alikuwa anapita mbio hapo. Aliniambia ninaona umekuja hii mwaka, naona umemaliza form 4. Na ni kweli nilikuwa nimemaliza form 4 last year. Naona unangojea results. Na naona hii na hii na hii imetendeka. Na hapo kwenu pale kwa kona hivi kuna mama mmoja hapo mweupe sana, na nikashujua na kanatembea. Na ni kweli. Yaani ile kitu aliniambia ni ya kweli. Amen.
Amen.
So what am I saying? Kila najaribu kufundisha ni kwamba when they meet at their evil altars, they will predict demonically what is around to happen over your life. Because in the spiritual realm hakuna kitu imefichwa. Amen.
Amen.
Ukitoka hapa na ubarikiwe na magari ulimwengu wa kiroho, ukifika pale mchawi ataona kile unabeba. Mganga ataona kile unabeba. Wale watu wamefunguliwa jicho la tatu la kiushetani, wanaweza wakaona hata ndani ya mwili wako nini umekula. Amen.
Amen.
Are you understand what I'm talking about? Na ndio maana giving a correct prophecy, that does not even mean that is a man of God.
Yes.
Somebody praying for you and receiving healing, that does not mean that is a man of God. Biblia haijasema ya kwamba we will know them by their prophecy.
Biblia haijasema ya kwamba we will know them by healing. No. Inasema we will know them by their fruits.